Eh bana mtu mzima Kassim Mganga ametoka kuua huko na kama unavyomuona bado ana seti wa moto. Hem, tuambie umepokeaje vibe la watu walivyokupokea?
Kwanza nisije nikatafutwa na maskari, sijaua.
Acha basi.
Maanake ndio nimetoka kuua. Nashukuru bwana, show nzuri. Watu wana vibe sana. Watu wametumisi sana. Kwa hivyo tunashukuru kusema kweli kwa mashabiki kuja kuonyesha thamani ya Wachonga. Sisi ambao tulioleta mziki kwenye ramani, tunashukuru sana kwa kweli. Hii imemaanisha mambo mengi sana. Yaani hii naamini itaenda kuleta nguvu nyingi sana kwa wana. Ama vipi, kama kuna washikaji ambao walikuwa wako mtaani wamekata tamaa na game, nafikiri hii inaleta taswira sana kubwa.
Eti umependeza by the way, umenawiri.
Yeah. Yeah, of course nimenawiri, ni matunzo ya wifi yako na kupendeza huku pia ni yeye. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndo kakuficha nini akamwambia baba? Ah, siki bana, tulia, ule bana.
Si kama hivi. Nazi nyingi za Tanga, unajua Tanga kule chai ya nazi, ugali wa nazi, wali wa nazi, mboga za nazi, kwa hivyo hivyo yani kuna wiri huwezi kukimbia.
Eti unawaambiaje mashabiki zako?
Yeah. Mashabiki mimi nawashukuru sana kusema kweli. Kila wakati imekuwa wakati mzuri sana. Imekuwa ni wakati ambao napata support yao kubwa sana. Kwa hivyo nashukuru sana na nawaomba waendelee kusupport muziki wangu kwa sababu muziki ndio ajira yangu. Kwa hivyo wao ndio matajiri zangu. Kwa hivyo tunaomba tuendelee kuisukuma biashara.
Wategemee.
Of course wategemee kabla ya mwaka kuisha, kama utakuwa hujakwenda speed kama unavyokwenda hivi, natarajia kutoa EP yangu ya nyimbo 8, lakini pia nitakuwa na show yangu Tanga tarehe 20 mwezi wa 10. Yeah, kwa hiyo tuko kwenye maandalizi na vikao vimeanza. Kwa hivyo watu wajiandae. Na wewe pia ujiandae kuja Tanga kwa sababu nataka Dar es Salaam yote yamie Tanga.
Nitakuja. Nitakuja kabisa na mic.
Nashukuru sana. Ukija nitafurahi sana.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante, asante sana.